Hebu tuangalie ni nini tunaweza kufanya kuongeza ubora. Na mimi naogopa sana watu wanaoridhika kwenye elimu, wanaodhani tumefika. Hatujafika. Tungekuwa tumefika, kusingekuwa na malalamiko wa Kenya wanakuja kufanya kazi kwenye mahoteli yetu. Huyo mwekezaji anataka kwenda kuajiri mtu kutoka nchi ya mbali, badala ya kumwajiri mtu aliyeandaliwa hapa nyumbani. Ni nani? Gharama kumchukua mtu kutoka Kenya kuja kufanya kazi kwenye hoteli hii ni kubwa kuliko kumchukua Mgogo hapa hapa na kuajiriwa hapa. Hatujafika. Tukubali kwanza ili tuweze kujirekebisha kwenye ubora. Juzi hapa kazi ya ujenzi wa bomba kutoka Uganda, tumegundua chuo chetu cha Arusha Technical kinafundisha vizuri sana kufanya welding, kuchomea, lakini hatuna international certification. Ile ni kazi kubwa. Kukitokea madhara inabidi kwenda kwa makampuni makubwa ya insurance, hayatolipa kama aliyofanya uchomeaji hana recognition ya kimataifa. Hilo tumeligundua, kwa hiyo lazima tulifanyie kazi. Kwa hiyo napenda tukubali kwamba bado tuna kazi ya kuongeza ubora. Najua siku hizi tumezoea kusifu kwamba tuko vizuri. Mimi napenda tukubali kwamba tuna safari ndefu. Hilo litatusaidia pia katika jitihada ambazo wizara chini ya uongozi wa katibu wetu mkuu imefanya kutafuta mikopo. NMB Bank imekubali kutoa bilioni 200, lakini haitakuwa ni mkopo kama bodi ya mikopo, kwa sababu anahitaji aina fulani ya security. Kwa pengine itahitaji ni mfanyakazi anataka kumsomesha mtoto wake VETA, atapata kwa masharti nafuu ile mkopo ili mtoto aende akasome. Lakini tukiwa na data nzuri ya tracer study, tukajua ni kozi gani kila mtu akisoma anaajiriwa haraka, tunaweza tukaongea nayo kwamba hawa take risk, ukimpa mkopo huyu atarudisha mwenyewe. Kwa hiyo itatusaidia vile vile kupanua wigo wa kutoa mikopo. Kwa hiyo nadhani mwakani tutakapofanya hivi tunaweza tukaripoti, tutakuwa kweli. Mwalimu Nyerere alisema, na chama chetu cha Mapinduzi si ndio kinaongoza serikali bwana, kwamba tujisahihishe, na kujisahihisha sio kujidhalilisha, kwa sababu maisha ni kujifunza na kusonga mbele. Kwa hiyo lazima tuende tukaangalie elimu hii tunaitoa ikoje. Bila hivyo tutamwangusha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katuagiza. Kisha maliza hivyo, maana kazi zake nyingi chungu mzima. Kwa sisi tusubiri tena nini? Kwa hilo lazima tulifanye, tusonge mbele.